Beki asifiwe.
Beki hamna sifa. Hamna beki mwenye sifa. Clear mara moja hamna.
Yaani unataka kumweka kwenye viatu vya Chama.
Ndio maana hatuwezi tukasema Chama.
Si ndio ilikuwa kazi ya Chama? Atoshi sawa.
Yaani hatuwezi tukasema Chama wakati kwanza tuseme wa kwetu.
Lakini si ndio Chama si ndio alivyokuwa anacheza hivyo? Yaani kwenye nafasi yeye anatoa.
Hatuwezi tukamfananisha mtu ambaye hayupo kwenye timu. Tuna uwezo wa kufika hata finali. Lakini isipokuwa kwamba Simba kuanzia midfield tunapokuwa na mpira hatuko makini na pasi zetu. Yaani hatuko makini tunapokuwa na mpira, alafu tena sijui tuite kudharau, lakini tutacheza kama hivi kutokuwa makini midfield zetu na kukaa na utulivu. Tukipata timu ambayo ina uwezo midfield zao kukaa na mpira na wakiwa na speed itakuwa ni tatizo. Vile vile na umarking vile vile katika mabeki zetu wawili wa center back, kwamba huyu kama huyu Shemalon
Ukuta wa Yeriko.
ana tatizo moja ambalo hilo tatizo sijui kwa nini ataki kulitoa kwenye kichwa chake. Back pass anazopiga haangalii.
Kidogo atoe bao pale.
Sasa hii kosa linajirudia. Nadhani mazoezini ajifunze hicho kitu kwamba anachofanya. Vile vile sijui wenzake hawamkumbushi. Kuna sehemu sio ya kutoa back pass, ya kudribble, kuna nini kusogea na mpira mbele, lakini yeye utakutana tani anaanza nyuma. Tukija kwa huyu nani Ngoma, kiungo bado vile vile hizi back pass zisizidi.
Kiungo. Yeah. Okay.
Na hizi square.
Sasa si anaangalia usalama kwanza?
Licha usalama, yani lazima tuangalie tunavyocheza na hao watu tunacheza nao watu gani. Sawa.
Kwa sababu mara nyingi wakiwa wametanuka mafullback wameondoka kwenda juu, pale katikati huwa anadondoka yeye pale. Anaingia anakaba nafasi ya center back, wale ma center back wanasogea huku na huku. Kwa hiyo yeye pale anaangalia usalama. Au wewe kama teacher wa boli.
Sasa vile vile inakuwa ni hatari kwa watu wao unaocheza nao endapo center back washasogea kwenye ile zone yao, namba 4 na 5 washasogea, washakuwa kama mafullback na mafullback wameshakuwa kama mawinga, wewe ukabaki peke yako afu na ukatani watu wawili na ile turning zako za bila kuangalia, watu wamepokonya mpira, unabaki against 1, 1 against 2, unafanyaje?
Ni hatari.
Unakabaje kwa mfano wakati wale washasogea, tunafungwa.
Ndio tunafungwa hivyo.
Angalia goli tulilofungwa Shemaloni alivyotoa back pass, mechi ilikuwa na nani?
Watu wamepress.
Wamepress kwamba nani ameshaondoka, Hamza, wao wako nyuma, nani
Ma center back wale wametawanyika.
wametawanyika.
Ngoma ameingia kukaba space. Amemrudishia Shemaloni.
Shemaloni nani alikuwa ni nani, Kagoma.
Kagoma, yes.
Ni ule mpira wa kuclear ili tujipange. Ukiwa kwao wao si watablock, tutaanza. Sasa hicho kitu afanye Shemaloni.
Kwa hiyo una wasiwasi, mnasikia? Ana wasiwasi na kiungo ya Simba.
Yaani mimi
Ngoma, Kagoma, hao ndo wanaopiga double pivot hapa. Una wasiwasi nao?
kwa Kagoma mimi sina wasiwasi nao kwamba yeye anafanyaga swala lake ni clear.
Kwa hiyo Kagoma una wasiwasi naye?
Ila sina wasiwasi naye.
Una wasiwasi na Ngoma?
Hapa Ngoma. Hauwezi ukapiga back pass kama wewe ni midfield.
Hasa Ngoma si ndio midfield teacher?
Eti nani Ngoma. Hauwezi ukapiga nani back pass. Za nini? Au kwa nini upige back pass?
Au unamaanisha Shemaloni?
Yaani ukianzia Ngoma mpaka Shemaloni wote wanapiga back pass.
Ngoma.
Kwa nini upige back pass wakati kuna watu kama watatu mbele? Kwa nini usianzie mpira mkaondoka mkapunguza gap? Maana kusogea ma full back na full back na full back, kusogea kwenye uwanja namba 2. Yaani tunavyosema uwanja namba 2, uwanja una vipande viwili. Ule mstari wa kati unaogawa kwamba upande wa pili wa timu pinzani, upande wa namba 1 ni wa kwenu. Sasa full back akishakuwa kwenye upande wa pili ni upande wa adui. Kwa nini wewe usihamishe mpira ukawa upande wa adui ili kuongeza wingi wa mashambulizi? Na vile vile Simba tunapoenda kushambulia tunakuwa idadi ndogo ya watu ambao wanaenda kugombania mpira ambao utapigwa cross aidha na Kapombe au Shabalala. Umeona? Wao wanakuwa
Sasa kwenye mfumo ule tunacheza 4 2 3 1. Kwa hiyo Ateba yuko mwenyewe.
tushafeli mfumo wetu. Tunatafuta mfumo mbadala. Hatuwezi Ateba kwa watu watano au kwa watu wanne wakaruka kichwa, haiwezekani.
Sasa ndo hasara za mfumo sasa kocha.
Hamna. Kwa sababu gani? Ukisema sala za mfumo, mwalimu kashafundisha kwake. Sasa tunarudi individual. Sasa ndio hiyo sasa.
Uwezo binafsi wa mchezaji.
Sasa uwezo binafsi kwa kila mchezaji. Sasa jamani, tunaenda hicho kitu tunarudi nyuma kidogo. Hicho kitu angalia mechi ya jana ya Yanga. Tumeshafeli mbinu zetu zote.
Tumeshapiga pembeni, tumeshapiga katikati, zimekataa.
Cross zimekataa.
Tunafanyaje? Kama uliona Diarra alichukua mpira mmoja akawa anaambia sogeeni.
Pige.
Ehe. Sasa Simba tukae tujigundue, tunaenda kucheza na mtu katika makundi hayo, tunaenda kucheza Ehe, hatujui katika mfumo wao, hata kama tunaanzia nyumbani kwao, hauwezi ukajua ugenini nao wanakuwaga na madhara gani kwenye mpira, si ndio?
Kuna kina RS Berkane huko.
Kwa hiyo kwanza tujirekebishe katikati, pili watu wetu wa mbele wanapopewa mpira wao na utulivu. Tukianza na huyu na
Watu wa mbele hapo, unajua watu wa mbele kuna wale viungo washambuliaji watatu, alafu kuna Ateba pale juu.
sasa namuongelea mtu mmoja mmoja, tukianza na huyu Ahoua, yule ni tatizo, hususani kwenye pasi za mwisho kuwapa wenzie ili wasikoe chance nyingi.
Unamuongelea nani? Au ni mmoja mmoja? Na amepata chance nyingi leo.
Vile vile kuna sehemu ya kupiga na sehemu sio ya kupiga, hauko kwenye target, basi tulia na mpira tu set.
Achia mali.
Angalia goli lililofungwa na Kibu Denis leo kwamba wamepasiana, lakini yule Mpanzu angekuwa kwamba mchoyo angetani alikuwa anageukia kwenye 18 apige mwenyewe, lakini akamuona huyu mtu yuko kwenye position nzuri akamsetia hivyo.
Apige mwenyewe. Kwa hiyo wewe wasiwasi wako wa kwanza ni kwenye kiungo, lakini wasiwasi mwingine ni pale juu kwenye finishing. Kwa hiyo hujawagusia hao wanaotokea pembeni, Kibu na mwenzake Elie.
Wale sawa, tunaenda taratibu kwamba kwa mfano
Umemuongelea huwa peke yake. Alafu tumalizie na Ateba ambaye amefunga leo.
unamuona Kibu Denis anapokuwa na mpira tunauenda kumsupport ni wachache, tunategemea kwamba atatumia nguvu, atageuka, atakimbia na mpira kupiga cross. Haiwezekani. Kwanza ashatumia energy kubwa, inatakiwa unaposogeleana karibu ili umpunguzie, ili akichakupa wewe naye anakusanya nguvu nyingine ya kuanza safari nyingine, hata kama utampa yani, lakini unakuwa
Kama alivyofanya Ahoua leo. Na Ahoua Mpanzu alipigia 1 2, Kibu akapiga.
Haya, tukienda kwa Ateba, okay, ni mzuri, ni striker mzuri, lakini vile vile bado sijui tunasema umakini au uoga, sijui kwamba hapa nikifanya hivi sawa.
Lakini kafunga ticha.
Tunaangalia amepata nafasi ngapi na amescore ngapi, si ndio?
Sasa hapo inategemea wale viungo walioko nyuma yake.
Ngojea siku nataka vile vile tunafanya hiyo na tunakwambia tena nyuma. Jana uliona Yanga alipataje?
Mechi ya Yanga.
Aziz Ki alipata mpira akaingia nao ndani akampa nani yule? Mzize.
Unasema ile aliyoforce
Hapana, Mzize. Mzize baada ya watu wote mabeki wale washa kwa Mzize. Kwa nini usicheze tena na Aziz Ki ambaye yuko kwenye position, kwenye space?
kwenye space
Yeye alikuwa na maana kashaona kwa mtazamo wake kwamba hapa ikirudi na uwezo, na Aziz Ki ni mzuri kwa kupiga mipira, hata ukimsetia ambao uje unatambaa atapiga vizuri.
anaweza.
Akapata nafasi kama ile, haiwezekani kipa kashaka kwenye mwengo, hauwezi, lazima ucheze V akupiga. Umeshaelewa?
Sawa. Sasa kocha, mechi imeisha, watu wamekosa nafasi, lakini kwa bahati nzuri wametumia nafasi mbili.
Sawa.
Twende kwenye robo finali ya Simba.
Tunaenda kwenye robo finali.
Robo finali. Mnyama amna amna anakutana na aliyeshika nafasi ya pili. Sasa hapo hatujakusanya taarifa.
Yeah.
Tusamee. Tutaenda hivyo kibubu. Mnyama unamuonaje robo finali? Anatoboa pale.
Kwa mfumo ngoja tunasema hamna draw, hii haipo draw.
Au tusubiri draw?
Yaani
Si kuna wale watatu ambao wanafaa wakutane nao.
hamna draw. Draw ya nini? Yaani hapo tunachosemea kwamba mwalimu sasa hivi anatakiwa afanye mbinu kwa watu wa katikati mpaka mbele. Sijui umeelewa? Katikati mpaka kuanzia katikati mpaka mbele. Tukirudi hapa nyuma, nadhani ajaribu sana kumwelekeza Shemalon kwa ajili back pass zipungue.
Kwa zile back pass.
Haiwezekani kurudisha back pass, basi clear. Hata tunaona wazungu wenzetu Ulaya, ligi ya Uingereza, beki hamna sifa, hamna beki mwenye sifa, clear mara moja, ile ndio sifa yake.
Beki asifiwe.
Umekaba bana, umeona hii haiwezekani, toa nje, tujipange. Kutoa kwake, toa kwenye uwanja namba 2, na maana kwa adui, ili wakijirusha sisi tumejipanga.
Ya, msharudi kwenye position. Kwa hiyo kama tukirekebisha makosa ya mabeki
Basi tuna uwezo wa kufika hata finali.
tunaweza kufika finali.
Yeah.
Kule mbele
Kule mbele tukirekebisha, nimekwambia kuanzia katikati mpaka mbele na center back wetu.
wakina Ahoua hapa.
Waua tuache choo pasi basi, wewe wenzako akikupa pasi nzuri na wewe basi fanya
Fanya vitu vya msingi. Na zile nani set piece unamdai Ahoua amepiga set piece ngapi leo? Tatu.
Amepiga 4.
Nne. Wewe unamdai?
Bado lazima nimdai. Kwa sababu gani? Kuna zingine yeye anasetiwa anashindwa kuwasetia wenzio. Na basi kama unasetiwa umeshaona miguu ya watu haina ulazima wa kupiga, kwa nini usicheze na wenzio?
Acheze kama namba 10 sasa maana yake.
Yani ni
Kwa sababu tunasema kazi ya namba 10 ni creator, teremka chini. Ni creator wake, kazi yake ni kutengenezea striker wake. Jukumu lake la kwanza. La pili ndio ikitokea anafunga. Kwa hiyo acheze kama namba 10, sio mfungaji, sio striker. Kwenye nafasi ambayo anaona hapa hamna, atafute namba 9 wake. Au unasemaje? Wewe kama teacher wa ball.
Mimi ninachokwambia yule dogo au sio kwamba mpira hajui, ila anapokuwa anavyoingia kwenye box utulivu.
Okay. Anakosa utulivu.
Utulivu wa kwamba vipi? Yaani zile zote endapo angekuwa anafika kwenye box anafanya utulivu ni goli. Tena yeye angeweza hata kuassist, angeweza kufunga hata goli, angeweza kuassist hata pasi 5.
Sawa sawa.
Lakini utulivu hamna.
Yaani unataka kumweka kwenye viatu vya Chama.
Ndio maana hatuwezi tukasema Chama.
Si ndio ilikuwa kazi ya Chama? Atoshi sawa.
Yaani hatuwezi tukasema Chama wakati kwanza tuseme wa kwetu.
Lakini si ndio Chama si ndio alivyokuwa anacheza hivyo? Yaani kwenye nafasi yeye anatoa.
Hatuwezi tukamfananisha mtu ambaye hayupo kwenye timu. Yaani mtolee, yani mwenyewe ndo ajitolee mfano wake. Unamfananishaje mtu? Eti unamfananisha eti Chama na vitu anavyofanya Mbappe? Hayupo Yanga, hayupo.
Yeye mwenyewe kwanza ndo mtihani wake.
Yeye mwenyewe ndo anatakiwa ajitambue, ndo mtihani wake.
Asante teacher. Tutarudi nitakuja kuuliza kuhusu Yanga. Asante teacher. Haya.